Na bahati kubwa Tatu Mzuka 2026 tunakiwasha. Shiriki sasa kuweka namba zako tatu za bahati kwenda namba ya kampuni 555111. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Star Times leo kuna raha, tumejiamulia kukupa raha.
Star Times tumejiamulia kukupa raha, yaani ukilipia kifurushi chako cha mwezi, sisi tunakupa raha ya kifurushi cha juu bure mwezi mzima, na utakayelipia kifurushi cha juu utapata raha ya siku 5 zaidi bure. Tamthilia mpya ya Kibabe Come Back to Me kila siku saa 4 dakika 30 usiku. Kwa wapenda Hollywood movies, kila weekend tunakuletea Weekend Movie Zone Jumamosi hii kupitia TNT Africa Kong Skull Island saa 1 kamili usiku na Jumapili kupitia ST Movies Plus saa 2 dakika 25 usiku Alien Resurrection. Watoto nao wanaenjoy katuni kali ya bluu kupitia CBeebies kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 asubuhi, saa 7 mchana na saa 1 usiku, pamoja na vipindi kede kede vya watoto kupitia Cartoon Network. Na bado kwa wewe mteja mpya wa Star Times, tumejiamulia kukupa raha kwa bei kitonga. Decoder dish full set utaipata kwa shilingi 50,000 tu badala ya shilingi 56,000. Star Times tumejiamulia kukupa raha.
Usibaki nyuma, miliki simu janja, furahia SMS, MB na dakika, tembelea Vodacom uishi kijanja, peruzi mtandaoni na Neon Ultra. Unakwama wapi? Miliki yako sasa, lipa mdogo mdogo uishi kisasa. Miliki simu, miliki simu, Neon Ultra ndiyo mchongo ya kuanzia 30,000.
Ndiyo, miliki simu janja kutoka Vodacom na ulipe mdogo mdogo. Huu ndio mkopo nafuu wa simu kuliko yote kwa sasa. Kwa kianzio cha shilingi 30,000 tu unaweza kumiliki simu janja iitwayo Neon Ultra, kisha ukalipia shilingi 1,000 tu kwa siku, huku ukijiachia na MB 100, dakika 10, SMS 10 daily. Miliki simu unalipa mdogo mdogo. Jiunge na mtandao Super, kisha piga nyota 150 nyota 00 nyota 44 alama ya reli. Vodacom, pamoja tunaweza.
Tangazo rasmi kutoka ubalozi wa Mchongo Pesa. Karibu kwenye nchi ya mafanikio iitwayo Mchongo Pesa. Oh my God! Lakini kuingia huko usije na passport, usije na benki statement, wala usije na barua ya mwenyekiti. Huku unaingia kwa visa ndefu. Na habari njema ni kwamba ubalozi wa Mchongo Pesa umetangaza kuwa kila mwenye buku ana nafasi ya kuongezewa visa ndefu ya kuingia kwenye nchi ya ushindi wa pesa na zawadi. Safari hii ni mabii, mabii, mabii. Zaidi ya bilioni 3 zimetengwa kwa wamiliki wa visa ndefu. Mastreka ee! Kombe la uchumi halichezwi kwa miguu, linachezwa kwa buku. Uchezaji ni simple tu, lipa bili, namba ya kampuni 321333. Kumbukumbu namba, andika neno pesa, alafu tuma buku. Na ukisikia visa imekataliwa, usiogope, labda ulienda balozi usio sahihi. Njoo ubalozi wa Mchongo Pesa, visa ndefu ya Mchongo Pesa, taifa la mafanikio. Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Usajili ni wa wastani.
Yeah, before sijafika nilipo, shapitia mengi, mi mtoto wa mtaa. Miaka 8 niko rodi na saka chapaa, sina ndugu wala jirani wa kumlilia njaa, ila leo nakubalika na wana walonikataa. Usiogope mwanangu, pambana uwe kanani, nyoosha njia, ufanye mambo yako kwa usahihi, panua uwezo, simama imara, weka bidii, onyesha uwezo wako hata kama we ni msanii. Tizama ni mangapi alokushusha mwaka huu, ili mwaka unaokuja kupandishe juu. Nyoosha wanga, nyoosha mpaka maadui zako wasiopenda ufanikiwe kwenye mambo yako. Jichange change, weke pesa kwa kibubu chako. Usiogope mwanangu, pigana utimize ndoto zako. Acha kulala, uza karanga, uza kuku, we nyoosha hata kama unapata kipato cha buku.
Clouds 26 nyoosha 88.1 Clouds FM Mwanza. Jahazi High Definition.
Watu wanapitia mambo bana.
Sikuwahi kupendwa kama hivi. Hii ya leo kali.
Ile naamka tu mishumaa nyumba nzima.
Vifua vya binadamu vinabeba mengi.
Naamka saa 8 usiku, mtoto simuoni, mpaka leo sijamuona tena.
No Filter.
Kwenye No Filter kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia majira haya saa 12 na dakika 14 hivi tunakuwa tunaanza, na hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi naitwa Veronica Frenki, karibu sana. Ndio, katika msimu huu tuna mkasa wa ndugu yetu anaitwa Zamda, moja kati ya mkasa wa kipekee sana. Nami kwa moyo wa dhati kabisa nawasilisha mkasa huu kwako. Zamda akitueleza kuhusu maisha na hasa hatua zake za maisha, mapambano yake kwa ujumla, na kuna mahali jana tulikuwa tumeishia. Zamda amefanikiwa kimaisha kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kupata kazi katika hii shule mpya, Zamda ameona asikae mbali na wadogo zake. Sasa wasogeze, kwa sababu kwanza kwa sasa hivi amepata nyumba ambayo ina nafasi na haoni sababu ya kukaa mbali na wadogo zake. Kwa hiyo ameenda katika mji ambao wadogo zake wapo, na mchakato ni kuwachukua wadogo zake na kuwapeleka katika mji ambao wanaishi. Na kama basi ni kwa habari ya masomo, kwa mfano kwa huyu mdogo wake wa pili wa kiume atakuwa huko hata katika masomo, lakini atarejea nyumbani, ni mahali ambako watakaa wao kama familia na sio tena katika hali ya kutengana kama hivyo. Ni jambo jema, lakini jambo hili pia linaungwa mkono na mkurugenzi wa shule ambayo Zamda anafanya kazi, na hata nyakati ambazo Zamda akiwa amekamilisha safari yake ya kuwachukua wadogo zake na kurudi katika mji ambao ndo kuna makazi, gari anapata usafiri kutoka kwa mkurugenzi wa shule. Ndio, anapata gari kutoka kwa mkurugenzi wa shule, na safari yao ina bahati mbaya wanapata ajali na mdogo wake wa mwisho wa kike anapoteza maisha. Mambo ni mengi, mimi nimekukumbusha kidogo, huenda jana bwana mambo ya Sabasaba ukupata nafasi ya kusikia, ndio maana nimekukumbusha kidogo rafiki yangu. Yes, lakini niko hapa tusogee mbele zaidi katika hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Zamda akishia pamoja nasi. Ndio. Lakini kwenye Mchongo Pesa mambo ni mazuri kiukweli. Kwenye Mchongo Pesa siku ya leo, ubalozi wa Mchongo Pesa unaendelea kugonga mihuri ya visa za ushindi kwa kila mwenye buku. Ukiwa na buku, nikwambie leo visa ni ndefu special kabisa yenye utitiri wa nafasi za ushindi. Tuma tu buku kupitia lipa bill. Namba ya kampuni hapo ni 32 13 33 na kumbukumbu namba andika neno pesa. Basi kuanzia muda huu kuna visa ya ushindi wa shilingi 700,000, 700,000 keshi pamoja na smartphone ya kisasa ambazo zinatoka kila saa mpaka saa 3 kamili usiku. Na sio hapa tu kwenye Jahazi HD na kwenye Spoti Extra, nikwambie kuna milioni 2.5 kwa washindi 10 kwenye kila saa. Kwa hiyo endelea kucheza Mchongo Pesa, na hizi ni habari njema sana kwako. Ndio. Ndugu yetu anaitwa Zamda. Zamda anasema, nataka nikwambie hizi ni nyakati ngumu sana katika maisha yangu. Ninaambiwa habari ya mdogo wangu ambaye tumekwisha kumpumzisha katika nyumba yake. Leo ninaelezwa ya kwamba mdogo wangu hajafa. Lakini ni mimi Zamda ambaye nilipata ajali na mdogo wangu, japo mimi nilikuja kushtuka hospitali, nilienda kuangalia mwili wa mdogo wangu, majeraha aliyokuwa amepata, ni mimi hapa. Taratibu zote katika hatua za kumpumzisha mdogo wangu ni mimi hapa, nilikuwa niko na ndugu zangu na familia ya wengine. Taratibu hizi zimefanyika kwa viongozi wetu pia wa kiimani. Mdogo wangu amezikwa. Sasa hivi kuna ndugu mmoja anasema na wadudu wangu na wadudu wangu, anaanza kupenyeza haya maneno na kusema mdogo wako yuko hai. Kabla mambo hayajachelewa sana, tufanye mambo, tufanye mchakato. Zamda anasema nataka nikwambie kauli hii ilipingwa pia na baadhi ya ndugu wengine. Walisema ni nini mnazungumza? Ni kitu gani hiki mnasema? Mnapanda nini kwa binti? Yaani ukisema kwamba mdogo wake yuko hai, unazungumza kuhusu nini? Haya ni mambo ambayo sio mambo ya kawaida. Hata huyu anayepandisha wadudu anasema huwezi kuona.
Kwa sababu huna macho ya kuona visivyoonekana. Una uwezo wa kuona hivi ambavyo tunaviona, lakini sisi tuna uwezo wa kuona ambavyo havionekani. Kifo cha mdogo wako sio kifo cha kawaida. Huyu mtaalamu anazidi kunisisitizia kwa sababu ndugu yangu huyo walileta mtu ambaye anaweza akanifafanulia na yuko tayari kuweza kunisaidia mdogo wangu ili aweze kurudi, kwa sababu bado kuna nafasi ya mdogo wangu kuweza kurudi. Kwamba mdogo wangu yupo, nini maana yake? Ya kwamba mdogo wangu ametolewa msukule. Ninacheka, yani nashangaa, ninasema ni kitu gani hiki watu wanazungumza? Mdogo wangu ametolewa msukule. Nani anaweza akamtoa mdogo wangu msukule? Ni sentensi ambayo hata wengine pia walicheka na kusema angalia walivyowapuuzi hao. Hebu achaneni na watu wajinga hawa. Hawana akili. Wanazungumza kuhusu nini? Wengi waliopinga kuhusiana na kauli hizi walikuwa wengi zaidi, na mimi kiukweli niliungana pamoja na ndugu zangu wengine na kusema hakuna kitu kama hicho, na acheni kupanda jambo kama hili ndani yangu, kwa sababu mtanifanya niishi maisha yasiyokuwa na amani. Kitu kimoja mimi ninachoamini, kila mwanadamu au kila nafsi itaonja mauti, ni wakati na majira tu. Kwa hiyo ukiniambia huyu mtu ambaye tumeshamzika hajafa, unataka nifanye nini? Kwa hiyo nashukuru kwa ajili ya ndugu wengine ambao walisimama upande wangu na wakasema tunazizima hizo taarifa, na yeyote atakayeendelea kuzizungumza basi sisi kama familia tutaona namna ya kuweza kudili naye. Sentensi ya kwamba unamuona Zamda, unamuona Zamda, hivi kweli leo hii unakuja kuambiwa kwamba mdogo wako yuko hai, leo mdogo wako ametolewa msukule, yuko mahali, hivi kweli unashindwa kufuatilia? Kama sio na wewe unajua nini kinachoendelea. Minong'ono kama hii bado ilikuwa inaendelea kunong'onwa, lakini wako ndugu smart ambao hawaamini hivyo vitu, na mimi pia siamini hivyo vitu. Nataka nikwambie siamini hivi vitu kabisa. Zamda anasema basi nikwambie, katika kipindi hicho chote mimi nilikuwa katika muda wa mapumziko mpaka zimefika 40. Kiukweli nilipewa niseme upendeleo hata katika ofisi inayofanya nayo kazi. Pumzika Zamda, pumzika Zamda, pumzika Zamda. Nakumbuka nyakati zilifika, lazima maisha mengine yaendelee, unajua. Lazima maisha yaendelee. Huwezi ukabaki tu unalia kila siku. Tukashatangulia. Basi ni kumwachia tu Mungu. Mimi pamoja na mdogo wangu wa kiume tulikuwa pamoja na tukaanza zetu maisha mapya. Unajua baada ya ajali kutokea kuna vitu vyetu pia vikaharibika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulibaki wawili, mimi na mdogo wangu, tukitiana moyo, tukifarijiana. Nakumbuka sana. Zamda anasema nakumbuka nikiwa nimerejea katika mji ambao mimi ninakaa. Nimerejea na majukumu yangu pia ya kazi mimi kama mwalimu. Na nikwambie hata nilipofika na kuanza kazi, walimu wenzangu, marafiki ambao niliweza kujenga nao ukaribu huko walinipa pole sana. Walinifariji sana sana, na wakawa karibu na mimi sana, kwamba nirejee na maisha mengine yaendelee. Zamda anasema nikiwa niko hapa bado mdogo wangu alikuwepo. Mdogo wangu wa kiume, kwa sababu mdogo wangu wa kiume pia anasoma, na kutokana na masomo yake tulikuwa tumekubaliana atakuwa anakuja likizo. Kwa hiyo mimi nitakuwa ninapambania huko huko aliko, lakini likizo zake ina maana ni huku ndiko ambako kutakuwa makazi yetu. Zamda anasema nataka nikuhesabie ni muda gani mimi tangu nimefika katika huu mji ambao naishi hapa. Ni kama wiki moja hivi na siku kadhaa. Zamda anasema nilikuwa nimelala, ni usiku. Zamda anasema niliota ndoto. Mimi naotaga ndoto. Katika maisha tunaishi sometimes tunaota ndoto, labda kutokana na movement zetu za siku unaweza ukajikuta unaota ndoto. Niliota ndoto, labda ni kwa sababu nimekuwa na muda na tafakari sana kifo cha mdogo wangu. Yani ameondoka kwa ghafla sana, japo ni mapenzi ya Mungu, nabaki kusalia kusema hivyo, maana yeye Mungu ndo anatoa na yeye mwisho wa siku anamchukua mtu wake. Kwa hiyo niliota ndoto mimi niko na mdogo wangu. Niko na mdogo wangu. Alafu sasa naota hii ndoto niko na mdogo wangu wapi? Niko naye hapa mahali nakaa.
Mdogo wangu ananiambia nasikia njaa. Dada, mimi nasikia njaa, sijakula, angalia tumbo langu. Yaani haya maneno ambayo yamedumu kwenye ufahamu wangu, nataka nikwambie. Dada, mimi nasikia njaa. Dada, mimi nasikia njaa. Angalia tumbo langu dada, mimi nasikia njaa dada. Nipe chakula, nipe chakula dada, mimi nasikia njaa. Hii ni ndoto. Nilishtuka. Mdogo wangu akinitaka chakula kwa sababu anasikia njaa. Niliposhtuka nikaogopa sana. Wanasema sio vizuri kuota wafu. Na unaambiwa ukiwa unaota wafu sio ishara nzuri. Kwa mimi ambavyo nafahamu, waliolala basi wamelala, yani watu wameshapumzika. Japo wengine wana tafsiri nyingine. Ukiwa unaota watu waliokufa, nao wengine wana tafsiri nyingine, japo mimi najua sio sawa kuota wafu, kwa sababu wao wameshamaliza ukurasa wao hapa duniani, na kila mmoja atamaliza ukurasa wake hapa duniani. Nakumbuka palipopambazuka, nilimwambia mdogo wangu huyo wa kiume, nilimwambia yani sijalala vizuri. Akaniambia kwa nini unasema hivyo dada? Nikamwambia nimeota ndoto mbaya. Akaniambia ndoto gani? Nikamwambia nimeota ndoto. Nikamwambia, nikataja jina la mdogo wetu. Ananiomba sana chakula. Ananiambia njaa, dada njaa, na ananionyesha tumbo, tumbo lake limeingia ndani sana. Yani kwa sababu kwenye ile ndoto mdogo wangu alinyanyua nguo aliyokuwa amevaa, kwa sababu yani amevaa na hizi nguo alizokuwa amevaa, nguo alizokuwa amevaa mdogo wangu ni nguo ambazo tulikuwa tunasafiri naye. Yani ile siku ya safari mimi namwambia vaa hizi hapa, vaa. Alikuwa amevaa chini track na juu alikuwa amevaa kikoti fulani. Kwa hiyo akanyanyua, angalia dada, angalia tumbo lina njani, tumbo limeingia ndani sana. Nikamwambia yani nimeota ndoto, yani nimeogopa. Nakumbuka mdogo wangu akaniambia dada, tunawaza sana. Tunawaza sana. Na katika kuwaza sana ndio maana tunajikuta tunaona vitu kama hivyo, tunaota mandoto kama hayo. Dada, tunampenda na tulimpenda. Tumwache apumzike. Tumwache apumzike. Nikasema ni kweli. Ni kweli mdogo wangu. Mdogo wangu mimi nimempita miaka kadhaa, yani hivyo yani. Lakini ananifariji sana katika nyakati kama hizi. Nikamwambia nimekuelewa. Ni kweli kabisa. Zamda anasema nikaendelea na majukumu yangu ya kazi kama kawaida, na nilipata nafasi ya kukaa na mkurugenzi ambaye alikuwa yuko busy, lakini hakuacha kunipigia simu, hakuacha kunisalimu, hakuacha kunifariji na kunipa experience zake kuhusu kupotelewa na watu wa thamani katika maisha, namna ambavyo inauma, lakini mwisho wa siku tujifunze kuachilia. Tujifunze kuachilia. Waliotangulia ni majira yao yalifika, na tumshukuru Mungu katika kila jambo. Nami nikawa tu nasalia kusema amina. Amina, na nikaendelea kuruhusu maisha mengine. Company ndo kama hivi, napata nafasi ya kukutana na mkurugenzi. Mkurugenzi ananiletea zawadi. Bado yuko karibu na mimi. Nalipwa mshahara wangu vizuri. Mdogo wangu ndo huyu sasa, naye akaenda shule. Maisha yanaendelea na sikuota tena hiyo ndoto. Zamda anasema siku zimesogea, imepita kama miezi 6. Yaani maisha yameendelea. Naamini sisi tulio wengi unapata nafasi sasa hivi ya kunisikiliza, tumepotelewa na ndugu tunaowapenda. Wametangulia. Tuliwapenda sana. Wakaondoka katika namna ambavyo Mungu akaruhusu wakaondoka. Inawezekana ni kwa kuwauguza au kwa ghafla, lakini hatuko nao. Miezi 6 imepita. Nimeruhusu maisha mengine. Nimesema na kuachia Mwenyezi Mungu, na ruhusu maisha mengine. Kwa hiyo naendelea na maisha kama kawaida, niko na furaha hivyo. Kwa mara ya pili tena, Zamda anasema niliota ndoto. Niliota ndoto niko kitandani nimelala. Mlango ukawa unagongwa. Mlango wa chumbani, yani kwenye chumba ambacho mimi nalala. Mlango unagongwa, ngongo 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 ngongo, mlango unagongwa, unagongwa kwa nguvu kweli kweli.
Zamda anasema nikatoka pale nikaenda kufungua mlango. Nimefungua nikamwona mdogo wangu. Nimemwona mdogo wangu kakonda, yani kakonda, nakwambia kakonda. Ananiambia, dada, mbona unipi chakula? Mbona unipi chakula dada? Jamani, hii ni ndoto naota. Mimi kwenye ndoto nikaanza kulia, nikamwambia mdogo wangu, mbona umekonda hivi? Mbona umekonda hivi? Mdogo wangu ananiambia kwa sababu unipi chakula. Unipi chakula mimi, angalia dada nilivyokonda, angalia tumbo langu. Yaani najiuliza maswali, hizi ni ndoto za namna gani? Kwa sababu vazi ni lile lile ambalo siku ile tunatoka tunasafiri, mimi pamoja na mdogo wangu alivaa, na mimi ndo nilimwambia vaa hivi, vaa hivi, vile vile. Sasa hizi nguo zimekuwa, yani zimekuwa hizi nguo ni kubwa kwa sababu wamekondeana. Nikashtuka kwenye ndoto nalia, mdogo wangu bado akizidi kunitaka chakula, dada nipe chakula, dada mbona unipi chakula? Zamda anasema niliogopa kuliko ninavyoweza kukuelezea. Niliogopa sana. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Zamda. Hii ni siku njema na ya kipekee sana. Katika No Filter tunazungumza haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanaleta kwetu, nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndio nikupeleke basi rafiki yangu mapumziko ya muda mfupi, tutarejea hapa. Yes.
96.1 Clouds FM Tanga.
Let me be, let me.
Oya! Mchuma wa Aviator unaondoka, mafuta juu yetu, we rusha ndege tu. Changamkia mgao wa mamilioni kwenye SportPesa Aviator Challenge kila Jumatatu hadi Jumapili. Kuwa wa kwanza kushinda upate milioni 1 cash. Pakua app ya SportPesa kwenye Play Store au App Store au tembelea sportpesa.co.tz. Hairuhusiwi kucheza kwenye umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Baada ya jambo letu la NeST kutiki, sasa tunakutana kuyajenga.
Viongozi waalikwa, bibi na bwana, itifaki imezingatiwa.
Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA inawaalika wadau wa ununuzi wa umma kushiriki kongamano la ununuzi wa umma la mwaka 2026 litakalofanyika Julai 29 hadi 31 katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa AICC Arusha. Washiriki ni wakuu wa taasisi, wakuu wa vitengo vya ununuzi, maafisa ununuzi, idara tumizi, maafisa sheria, wahandisi, wazabuni na taasisi binafsi. Mgeni rasmi ni Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Balozi Hamisi Musa Omar. Jisajili sasa kupitia tsms.ppra.go.tz. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 026 29 63 854 au barua pepe dg@ppra.go.tz. Wataalamu wa ununuzi na ugavi watapata CPD hours zinazotambuliwa na PSPTB.
Yello, hey, rafiki, tukutane Arusha.
Tujadili kuhusu NeST na fursa za ununuzi wa umma.
Mama wa mama, usije ukanifelisha sasa. Hebu fanya tuone kama una mizuka ya kutosha. Hebu sema go go go!
Hilo tu, mbona rahisi? Gol gol gol!
Baby, baby umebobea. Hili je, Yamin, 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 Yamin!
Ah, Yamin jamani, Yamini na mpira. Yamin!
Ah, umefuzu. Ah, baby umefuzu. Yaani mule mule.
Hilo FIFA World Cup 2026 inaniita.
Kunywa, scan na uburudike na panda shuka za kombe kubwa zaidi kuwahi kutokea la FIFA World Cup 2026. Msisimko wake hauelezeki. Shuhudia vyote ukishushia Coca-Cola baridi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Star Times leo kuna raha, tumejiamulia kukupa raha.
Times tumejiamulia kukupa raha, yaani ukilipia kifurushi chako cha mwezi, sisi tunakupa raha ya kifurushi cha juu bure mwezi mzima, na utakalipia kifurushi cha juu utapata raha ya siku 5 zaidi bure. Tamthilia mpya ya Kibabe Come Back to Me kila siku saa 4 dakika 30 usiku. Kwa wapenda Hollywood movies, kila weekend tunakuletea Weekend Movie Zone Jumamosi hii kupitia TNT Africa Kong Skull Island saa 1 kamili usiku, na Jumapili kupitia ST Movies Plus saa 2 dakika 25 usiku Alien Resurrection. Watoto nao wanaenjoy katuni kali ya bluu kupitia CBeebies kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 asubuhi, saa 7 mchana na saa 1 usiku, pamoja na vipindi kede kede vya watoto kupitia Cartoon Network. Na bado kwa wewe mteja mpya wa Star Times, tumejiamulia kukupa raha kwa bei kitonga. Decoder dish full set utaipata kwa shilingi 50,000 tu badala ya shilingi 56,000. Star Times tumejiamulia kukupa raha.
88.1 Clouds FM Mwanza.
Yes, asante kuchagua kusikiliza Clouds FM. Asante kusikiliza No Filter. Asante pia kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki naye asikie haya. Haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia na wanashare nasi, tunawasilisha kwako. Hizi si hadithi za vitabuni, hizi si hadithi za kutungwa, bali haya ni maisha halisi wanatuletea. Na sisi kwa hekima kubwa tunaiwasilisha kwako kusudi tujifunze, na haya yawe sehemu ya sisi kututoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Ndio ndugu yetu anaitwa Zamda. Zamda anasema hii ni mara ya pili nikiwa nimeota ndoto ya mdogo wangu kunisihi sana kuhusu swala zima la kumpa chakula. Inafikirisha. Hata nilipokuwa nipo katika majukumu yangu ya kazi, bado hii ndoto iliendelea kunitesa. Najiuliza kwa nini? Kwa nini naendelea kuota ndoto ya mdogo wangu aliyetangulia? Nilishare hii habari na ndugu yangu mmoja. Nikamwambia ni kama mara ya pili naota ndoto, tena ndoto zinazofanana. Mdogo wangu ananiomba chakula, anasema njaa inamuuma. Akaniambia, Zamda, unajua ulimpenda sana mdogo wako. Tangu wazazi walipotangulia uliwabeba kama watoto wako. Kwa hiyo sio tu mdogo wako ameenda, ni mtoto wako, jinsi ambavyo unajisikia ndani yako. Na ndio maana hiki kitu kinahitaji muda. Kuota ndoto za namna hiyo ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida. Wale wapendwa wetu ambao tunawapenda sana, inawezekana ni mume, ni baba, ni mama. Kuna muda unaweza ukajikuta unakuwa unaota ndoto kwa sababu ya zile kumbukumbu ambazo uko nazo. Kuwa na amani, mdogo wako amepumzika. Nikasema yani kweli. Ni kweli. Hii ni sentensi ambayo mimi hubaki tu kuisema ni kweli, kwa sababu ndio kweli. Ndio kweli. Yes, ndio kweli. Na tulipata nafasi, nakumbuka kama baada ya siku 3 hivi toka nimeota ile ndoto, mama aliniita, ambaye ni mkurugenzi, na aliniita nyumbani kwake. Aliniita nyumbani kwake na akawa ameandaa chakula. Tukapata kula chakula pamoja, tukapiga stories za hapa na pale. Akaniambia kunywa wine. Nikamwambia mama hapana. Akaniambia kwa nini? Nikwambie Zamda, maisha ni mafupi sana. Na huu ndio wakati wako wa kufurahi. Ukiwa wewe bado msichana. Ngoja nikupe siri ya maisha. Huyo mama aliniambia, ambaye ni mkurugenzi. Akaniambia kwa msichana kama wewe, huu ndio muda wa kufurahia maisha. Huu ndio muda wa kutoka out, muda wa kufanya shopping ya kitu unachokipenda. Huu ndio wakati wako, kwa sababu miaka inavyoenda hivi waga hairudi. Hakikisha una enjoy. Sasa Zamda wewe, yani umekaa kinyonge kinyonge, yani unaona kila kitu sio sawa kila siku. Sizungumzi kwamba unafanya dhambi. Sio mambo ya dhambi. Kujifurahisha na kufanya vitu vya kufurahisha sio dhambi. Nani alikwambia? Kusema hapo utakunywa glasi 2 uende ukapumzike, utaamua siku moja ngoja nitoke na wenzangu niende mziki nikafurahi. Nikabaki tu nacheka, nikaambia mama, akasema mimi mwenzio enzi zangu nyumbani huko walikuwa wananitafuta. Sasa hivi nimebaki nafanya kiutu uzima. Lakini waga nawaambia wasichana, hakikisha unatumia time yako kwa sababu huo muda unaenda.
Huo muda waga haurudi. Enjoy muda wako. Haya ni maneno ananiambia huyu mama ambaye ni mkurugenzi. Basi akanibembeleza sana. Basi na mimi nikanywa wine. Nikanywa mdogo mdogo, nikanywa, nikaanza kuchangamka, nikachangamka sana, nikachangamka, tukapiga story sana. Amekuwa ni mama kwangu, ni bosi wangu, ni mkurugenzi katika mahali nafanya kazi, lakini amechukua nafasi ya kama mama kwangu. Ile kunikumbuka, kunipigia simu, kunijulia hali, kuniletea zawadi. Mama ananiletea zawadi, ni perfume, ni mafuta, yani kuna muda ananiletea mafuta ya kupaka, kuna muda ananiletea nguo, anaendaga mbali zaidi. Nataka nikwambie, mkurugenzi ambaye namuita mamangu ananileteaga mpaka baadhi ya nguo za ndani. Ameenda amependezwa nazo, alikuwa safari, anasema hey, nikaangalia hii nikasema we, lazima nimchukulie binti yangu, mbona hizi ni nzuri sana. Na mara zote zawadi zake zimekuwa zinaufurahisha sana moyo wangu. Nafurahi sana akiniletea zawadi. Na hata kuna muda naambia, kwani mama hujaniletea zawadi? Nataka uelewe na ufahamu ukaribu gani ambao tumeujenga kati ya mimi na huyu mama. Amekuwa mama kwangu. Ninajisikia hivyo ndani yangu. Tulikula, tukanywa, tukafurahi, na alinichukua na kunipeleka moja kwa moja mpaka katika nyumba ambayo mimi ninakaa. Na alinipeleka ye mwenyewe, halafu yeye akaondoka zake. Nakumbuka alinipigia simu palipopambazuka, kwa sababu ilikuwa ni weekend. Akaniambia, unajua jana kuna vitu nilikuwa nataka nizungumze na wewe, lakini nikasema ngoja nikuache kwanza kwa sababu ulikuwa umechangamka. Nikasema yani na mimi naona kama pombe haziniwezi. Akasema sasa unakunywa na mimi, unakunywa ukiwa uko na mimi, usinywe ukiwa na mtu yoyote kwa sababu sio salama. Basi tu tukabaki tunacheka. Akaniuliza, hivi nikuulize swali ambalo mimi ni mama yako na sijui kwa nini sijai kukuuliza Zamda, umewahi kuwa na mahusiano? Mama aliniuliza hili swali. Nikabaki tu niko jamani mama. Akasema mimi ni mama yako au unataka mazungumzo tuzungumze ana kwa ana? Maanake mimi nafuatilia huko, naulizaga huko shule jamani. Usije ukawa na mpenzi wa siri siri, tuambiane bwana, usikute kuna mtu ameona hapa anataka kuja kuoa, sema mwanangu mapema, mimi ni mamako. Nikabaki tu najingatangata, nikamwambia mama, yani hamna mama. Akasema sendesi gani hizo? Kuna mtu unaye bado hujamuelewa, huwezi kumtambulisha, yani kuna nini? Nikamwambia ni mama. Yani acha tu mama. Akasema acha nini? Basi nikashindwa tu kujieleza moja kwa moja, maana mambo ya mahusiano nayo yamekuwa na changamoto zake na nini. Nikamwambia mama tutaongea. Akaniambia hii mambo tunaongea sasa hivi. Nikamwambia mama, yani story ndefu. Story ndefu mama. Akasema sawa mwanangu, nimekuelewa. Basi tukipata nafasi hiyo itakuwa topic yetu ya kwanza. Na uwezi amini, huyo mama hajawahi kuniuliza deep kuhusiana na haya mambo. Na mimi kwa namna ambavyo namheshimu kama mama, lakini kumbuka ni mkurugenzi. Ni mkurugenzi wa mahali ninakofanya kazi. Kwa hiyo sio hivyo naweza nikapiga naye story hadi kuhusu mambo ya mahusiano. Unajua sasa hivi nimempata mwanaume, mama sasa hivi na mwanaume, yani nina mipaka sana pale ninapozungumza na mama. Yani nina mipaka, ni mama lakini mimi ni mfanya kazi. Kwa hiyo ulikuwa tu ni muda wa story za kufurahisha, na nikacheka nikasema jamani mama, yani leo kaamua kuniuliza hili swali. Lakini ukweli ni upi katika mimi kuhusu masuala ya mahusiano? Sio kwamba sijawahi kuwa na mahusiano, lakini kutokana na mazingira kimaisha, hasa nilivyokueleza kuhusiana na majukumu ambayo nilikuwa nayo ya wadogo zangu, nilikuwa na mtu na tukaachana. Kwa hiyo sijawa na mtu kusema kwamba yani naweza nikamuintroduce kwamba nina mahusiano naye, japo nilishawahi kuwa na mahusiano. Hata huku nilipokuwa kuna watu wananifuata, lakini bado sisemi kwamba nina mahusiano serious, yani na mahusiano mimi namtambulisha huyu, bado. Kwa hiyo hata majibu hayo nilikuwa nayo na nitamueleza mama. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Zamda. Zamda anasema nakumbuka weekend iliyofuata mama aliniita, na safari hii mama aliniita tu sehemu tukakaa. Ilikuwa ni hotelini, tukakaa tukala nyama, akaagiza ile wine ambayo anajua na mimi naipenda, tukawa tunakunywa, lakini ndio swali lake la kwanza na nilimueleza hivyo mama.
Akasema oh, basi usijali, Mungu atakujalia. Mungu atakujalia, utampata yule ambaye atakufaa. Haya mambo hayahitaji kukurupuka. Lakini ni ngumu sana kuwa na mahusiano na mtu unakutana naye hivi usiyemjua, ni hatari sana. Lakini kuna uzuri kukutana na mtu amkapendana ambaye kuna mtu anamfahamu. Hii sentesi mama aliniambia tukiwa hapo kwenye mazungumzo. Nikamwambia, yani mimi mambo ya mahusiano mama, naaminigi tu ni muda sahihi Mwenyezi Mungu akikujalia. Anasema yes kabisa, Mwenyezi Mungu akikubariki. Lakini ndo nakueleza mazingira mengine unaweza kukutana na mtu ambaye mtu fulani anamfahamu kuliko unakutana na mtu hamna mtu anayemjua. Hata anakuambia uongo, unaweza ukauamini ule uongo wake kwa sababu hakuna mtu anaweza akakwambia ukweli halisi wa mambo. Lakini ni vizuri kukutana na mtu mkapendana kwa namna moja ama nyingine, kuna watu wanamjua huyo mtu. Nikaambia ni kweli mama, unazungumza sawa, unazungumza sawa. Mimi nilizungumza hivyo tu na mama na tulipata tukala tukafurahi sana. Mama akaniambia weekend ijayo tutakuwa tunaenda sehemu, nataka uvae vizuri upendeze. Nikamwambia sawa mama, sawa sawa. Kwa hiyo twende ukapumzike, jiandae, weekend ijayo tunakutana, nitakusurprise jambo. Zamda anasema basi unajua chochote ambacho mama anakizungumza ninakifurahia. Hivi kuna mtu unanielewa anavyokuambia, mamako babako ametangulia mbele za haki, halafu leo Mungu anakuinulia mtu. Hakuinulii tu mtu mwenye maisha ya chini akakufariji tu, anakuinulia mtu ambaye ana nafasi nzuri ya kiuchumi, na sio tu nafasi ya kiuchumi, ana moyo wa kutoa, na sio kwamba tu ana moyo wa kutoa, ana upendo, ana upendo na anakupa thamani wewe kama binti yake. Anakutumia message, anakupigia, unaendeleaje? Mimi nataka nikwambie namna ambavyo mimi naishi na mkurugenzi wetu hapa wa shule, huyu mama, nataka nikwambie anaziba magepu ya kusema mama angekuwepo hapa, mama angekuwepo hapa. Yani yupo huyu mama, yupo. Nasema Mwenyezi Mungu ameniletea mama, kwa sababu naamini katika maisha tunaishi unaweza ukapoteza wazazi na Mungu akakuinulia wazazi wako. Watu leo wanasema Mungu aliniletea mama, Mungu aliniletea dada, Mungu aliniletea kaka, Mungu ameniletea rafiki. Walitangulia wengine lakini Mungu akawainua wengine. Watu wako hivyo, na mimi ninaibeba katika hiyo kwa sababu ndicho ambacho ninakiona katika maisha yangu. Kwa nimeondoka nina furaha, nakwambia mwenyewe weekend ijayo tutaonana na mama na surprise kwa ajili yangu. I don't know surprise gani, lakini mara nyingi najua chochote anachofanya kwangu ni chema. Anajua napenda nyama hivyo, anajua napenda kula kula kwa ujumla, anajua napenda zawadi. Amefanya nimesahau, nimeruhusu maisha mengine, nimechangamka, namtunza mdogo wangu, kuna family member wengine tunaishi katika maisha ya namna hiyo, nisaidie hiki, nisaidie, najitoa kwa kadri ninavyoweza. Maisha ni yenye furaha. Zamda anasema niko hapa kukueleza safari yangu ya maisha, safari yenye mengi, natamani usikie kila hatua na ujifunze kitu kutoka kwangu. Nacho amini utajifunza kitu kutoka kwangu katika maisha ambayo tunaishi duniani. Naamini kuna kitu utajifunza kutoka kwangu. Asante sana kwa kusikia No Filter Jahazi HD leo. Basi nikupeleke mapumziko kidogo, kwa sababu bado tupo ndani ya Jahazi HD ya Clouds FM mpaka saa 3 kamili usiku.
Wape tabasamu na GSM Foundation kwa kushirikiana na CloudsMedia Group.